Ama kweli siku za mwizi ni 40, nazo 40 za Zachary leo zimetimia. Baada ya polisi kupata ripoti zaidi ya 6 ili kuweza kumkamata Zachary ambaye anakisiwa kuwalaghai watu kwa kuwaomba pesa na kuahidi kuwalipa kwa faida, hatimaye amekamatwa na polisi wa Flying Squad hapa jijini Nairobi.
Nikapeleka 400,000. Ikawa atakuwa akinilipa 40,000 every month kama interest ya hizo pesa, principal bado ikiwa inasimama. So ilifika mahali silipwi principal, silipwi interest. Sasa ikawa ni hivyo ni hivyo, tukamtafuta, tukamtafuta, tukamkosa.
Na pindi tu ujumbe ulipowafikia baadhi ya walalamishi, zaidi ya walalamishi 20 walijitokeza kuhakikisha kuwa amekamatwa na kuomba ashurutishwe kulipa pesa zote alizowapora.
Contract ilikuwa ya miezi 6. Ukisha invest for 6 months, after that withdraw the amount, the principal. Lakini haikuenda hivyo. Sasa tukaanza kusumbuana na yeye, nilikuwa nimeripoti mpaka Parklands on March. Mwezi wa tatu nikaenda Parklands nikaripoti, kusha ripoti huko, ule officer alihandle hiyo kesi yangu, hakuna kitu amefanya up to date. So ndio jana nikasikia Kariuki ameshikwa.
Inakisiwa kuwa Zachary anamiliki biashara ya kukopesha pesa, afisi zake zikiwa maeneo ya Westlands hapa jijini Nairobi. Kwa sasa atasalia korokoroni huku uchunguzi ukiendelea.
Life is money, or money is life. So whenever they get information that they can even make 50 cents from 100 shillings, they will give out the 100 shillings because they know they are going to earn commission. But now, if we have such a people, we are still going to deal with them. And we thank them because they are going to give us the right information to deal with those people.
Huku haya yakijiri, polisi wamewakamata watu watatu wanaokisiwa kuhusishwa na wizi wa magari kadhaa jijini Nairobi. Washukiwa hao Francis Kinyanjui, Stephen Njoroge na Gladys Wanjiku walikamatwa katika maeneo ya Kahawa West ambako inadaiwa kuwa washukiwa hao huzuru ili kuwaibia wale wanaoenda kupata mvinyo. Polisi walinasa gari aina ya Toyota Probox, simu za mikononi na madawa ya kuwapumbaza watu. Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Robi Omondi, K24, Wikendi.